Sasa hivi. Popote ulipo mtazamaji, natumai kwamba Jumatatu yako inakuendea vema. Karibu ni kujuze matukio na matokeo ya siku. Mie ni mwanahabari wako Andrine Kilemi. Na tunaanza na taarifa ya ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya ambayo imeingia siku yake ya tatu. Rais Ruto akiendelea kutoa hakikisho lake la miradi ya maendeleo katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kando na hayo, Rais Ruto amefungua baadhi ya barabara katika eneo la Mukurweini na kwa sasa Ruto anawahutubia wananchi kisha baadaye anatarajiwa kufungua mradi wa maji wa Othaya. Na mtazamaji, tusikize matukio hayo ya ziara ya Rais Ruto katika eneo la Mlima Kenya, picha za moja kwa moja, na ambapo mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku anaandamana kwenye msafara huo na Rais William Ruto. Hebu tusikize ni yepi yanajiri.
Unataka earthquake? Haya, watu wa Othaya muriega, uhoro wanyu. Asante sana. Tumekuja hapa kwa sababu hapa ni kama pilgrimage. Tunakuja tukipita pahali mzee ambaye tulimpenda sana alizaliwa, lakini la muhimu, tukienda mbele, sisi tunasema kwamba hatutaki kamwe watu wafuruge serikali ya Kenya Kwanza, na kiongozi wetu ni William Samoei Ruto, naibu wake ni Rigathi, na sisi tunaambia hawa jamaa, mkiona hata kwa hiyo mazungumzo ya Azimio, yule jamaa anasema tunataka inclusivity, lakini kwa hiyo kamati ya Azimio niambie wameweka nani kutoka kwa kampu yao ya Azimio ambayo anatoka Mlima Kenya? Yuko? Yuko? Basi sisi tuwe tayari kujua kwamba serikali ni hii na wale wengine waache mchezo. Uchaguzi ulikwisha mwaka jana. Asanteni sana.
Aya, tuko na mudhamaki anaitwa Kimani Ichung'wah. Yeye ndiye anasimamia ile watu yote, leader of majority, Bwana Kimani Ichung'wah. Hao watu wanataka kujua ile maneno unaona kuongea, iko handshake ndani ama iko mambo ya kitendawili?
Sawa rais. Andũ othe aya inyuĩ nĩ mũrenda handshake? Nĩ mũrenda? Ĩ nuthu mũgate? Ĩ karũtutu? Ĩ kamũnyore gakuaga mũgate? Ndĩmomĩrie biũ. Nĩmwaigua Deputy President amesema ati nikipeana kitu nihame. Na unajua nimeoa kutoka Mathira kwao. Sasa na ile miaka niko naye sioni kama nitapata mwingine. Rĩu niĩ kana tiga nuthu mũgate, tiga slice, mũtutu kana kamũnyore karĩa kohaga mũgate, matingĩkuhĩrĩria. Niĩ ndĩ hau ndingĩtĩkĩra. Lakini rais, mimi nakubaliana na hawa wananchi wa Othaya, na sio mimi peke yangu, sisi wote hapa Mlima Kenya na Kenya mzima tumekubaliana kwa yale mjadala kuongea na wenzetu. Mambo ya nusu mkate hakuna. Hata yule mzee wetu wa kitendawili jana nimesikia akisema hatutaki nusu mkate. Sasa kama mwenyewe amesema hataki nusu mkate, na tulimwambia condition yetu ni mbili peke yake. Kama hatuongei mambo ya nusu mkate, tutaongea.
Kama tunaongea bila vita na bila vitisho, tutaongea. So tumwambie leo, we are ready to engage with you on the basis of mutual respect, not with threats, not with blackmail. You must not blackmail us that if we don't do what you want, that you will go back to the streets. And we want to tell you, even those streets, if you want to go back, nendeni, mtapambana na wenye mnapatana nao huko. Au sio? Kahe mũndũ ũkuĩte mwana wa mũgongo. Nĩ matirarugire megũthiĩ thikũ ithatũ. Mathiĩ mũthenya wa mbere, wa kerĩ marĩ atano, wa gatatũ gũtiarĩ mũndũ bara. Nĩguo? Kwa hivyo tuwaambie mambo ya blackmail waweke kando. La mwisho, we want to tell them, don't tell the Kenyan people that you are not interested in nusu mkate, then you want us to engage behind closed doors. I have spoken to former Vice President Kalonzo Musyoka this morning, and I have told him we have agreed on Wednesday, 11:30 a.m. we shall meet, but we want to meet in a public place like Bomas of Kenya, and we want cameras in that meeting so that you tell us and the people of Kenya want to hear what you are coming to transact in that room. So our conditions are three: no violence, an end to violence, no blackmail, and we want an open engagement on issues that touch on the lives of the Kenyan people. Kana tiguo? Wasituambie hawataki nusu mkate, alafu watuambie ati tujifungie kwa room. Sasa waanze kuniambia tukatie kidogo. Sikati, sitakata.
Asante.
Na nikikata kitu no akakaraka mundu. Mwathani amũrathime.
Asante sana. Niko na muungwana mwingine amenisaidia kupanga mambo ya budget. Yeye ndio chairman wetu wa budget, anaitwa Ndindi Nyoro.
Othaya oye!
Na mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka eneo la Mlima Kenya na ambapo Rais William Ruto anafanya ziara yake maeneo hiyo, hali kadhalika akizindua miradi ya barabara na pia maji katika eneo la Othaya na Mukurweini. Ni taarifa ambayo tunazidi kuitupia jicho, tunazidi kuifuatilia na utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Lakini katika taarifa nyingine ni kwamba kesi ya kupinga utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 inaendelea kusikizwa hii leo katika mahakama ya Milimani mbele ya jopo la majaji watatu linaloongozwa na Jaji David Majanja. Jopo hilo lililoteuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome pia litajumuisha majaji Christine Meoli na Lawrence Mugambi. Kesi hiyo ilikuwa mbele ya Jaji Mugure Thande na ambaye alipendekeza kusikizwa kwa kesi hiyo na zaidi ya jaji mmoja, akisema inaibua maswala ya kikatiba.
And we need an equality of arms in this court. The ruling you have made is really not in my favor. It's prejudicial to my case if those affidavits remain on record and the authors cannot be cross-examined on them. They have made averments which are totally false and constitute perjury on this court. They have manufactured documents and we want to put their feet to the fire.
Mr. Omtatah, we have made a ruling.
I appreciate, my lord, but I think if you go in that direction, we are not serving justice.
No.
I need to be heard. I need a fair trial in this court. I need to cross-examine the Speaker of the Senate with my Speaker and my juniors.
Mr. Omtatah, we have made a ruling. And thank you very much for your observations. Okay, we move now to the next. And please, when you speak, because these proceedings are being transcribed, introduce yourselves, so that the transcript is clear.
And my lord, the application on contempt
Yes, we will give directions on it. Yes, wait.
of the High Court. It's a very sad day, my lord. And it is something that we should not take lightly in this country. Otherwise, there's no point for rule of law. If the speakers of Parliament can cheat in this court and the judges of the High Court sweep it under the carpet, what are we dealing with?
Mr.
And then you retain the affidavits on record, you don't expunge them. And that's why I wanted to cross-examine so that the truth comes out. I swore to defend the Constitution, not to defend this court in isolation of the Constitution, not to defend Parliament in isolation of the Constitution. It was extremely important.
Okay, Mr. Omtatah, now sit down. You have heard your say. All these judges here, all of them here, all these advocates here, they are also members of parliament here, they are advocates here. All of them have sworn to defend the Constitution. And we take each one of us our respective oaths very seriously. That's why they are here. That's why the advocates are here. That is why the members of the public, under who the Constitution imposes a duty to defend our Constitution, are also here. So it's not only your duty, it is for all of us. Number two, on the very issues you are talking about, the court has made a decision. If you understood the decision, it is interim. No finding has been made against anyone. We have told you, you may deal with those issues in your submissions and we will make a decision. And that is the last thing I'm taking today. Thank you very much, counsels. See you on 13th and 14th. Thank you very much.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ya mahakamani, sasa tuelekee Migori ambapo maafisa wa kaunti ya Migori wamesitisha uchimbaji wa mchanga kando kando ya barabara ya Kisii na Migori unaokisiwa kuwa na dhahabu. Maafisa hao wamesema kuwa uchimbaji huo umewaweka wakazi hao katika hatari za kiafya na hata kiusalama.
As a department of the county government responsible for land, it is our duty and responsibility to ensure that land and public property on land is secured. What is going on around here, you can see. You are all aware we are already experiencing outbreak of cholera, and this can even threaten the health of the people around here. We've come here to ensure that our people are safe, because sometimes even these deposits of mining is also health risk. So the Department of Environment, Department of Lands, Department of Roads, Department of Finance, and even the legal department, we are all here.
It has been clearly stated by the CEC here that for various reasons, including safety of the citizens who are here, and including this land is also publicly held on one part and privately held on the other part. So it's not really a free-for-all. There has to be some regulation and order in the way that things are done. And we are here as members of the county government of Migori to bring that order and to bring that sanity so that whatever it is that is done here in terms of mining, be it artisanal or commercial, is done according to the law.
Na kwingineko, maafisa wa polisi Mumias wamewatawanya waandamanaji waliokuwa wakiandamana kupinga kujumuishwa kwa msimamizi wa kiwanda cha West Kenya Raia kati ya kesi iliyopingwa na usimamizi wa Sarai katika kiwanda hicho. Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya aliongoza maandamano hayo akisema kuwa kamwe hawatakubali Rai kuingilia maswala ya kiwanda cha Mumias, ikizingatiwa kuwa tayari ana kampuni ya kusaga miwa sawia na Mumias. Mbunge huyo ameitaka mahakama ya juu kuibatilisha uamuzi wake na pia kujumuisha Rai kwenye kesi hiyo.
Najua saa hii tuko na cases ambazo zimekuwa sued ambazo zinaongelea mambo ya Mumias ni 45 cases. And that's why we as a community, we cannot accept this company of Mumias Sugar to go the direction ya ile ya West ya Pan Paper. And that's why we are rejecting ule ambaye anaitwa Rai ambaye amekuja kuwa at enjoined atako interested anataka kuchukua hii kampuni. He might want to take it from Nairobi, but the community is hostile. And that is one thing that we want the court to know, that we don't want right here the one who took over Pan Paper to happen to what Pan Paper. And the history will always repeat itself. Wakati koti inasimamisha Huyu investor kutoendelea na kazi, alafu inasikiza wale watu ambao hawako ana hawajulikani. Na hii muda yote koti ilitushangaza ya kwamba ati sasa huyo new ati wanataka kuleta another administrator, ati koti ilikuwa ina admit anyone as a creditor in the court. Kujiuliza walikuwa wanatumia criteria gani hiyo wakati kujua hii inadai pesa ngapi, inadai pesa ngapi, so anyone can just come out merit. Lakini siku ambayo inakuja ruling ndio siku inakuja kuletea administrator, and the same time wanampatia the mandate. How? Na huyo administrator ambaye amekuja, sisi hatumtaki na hatumtambui, kwa sababu tunatambua yale ambayo inafanyika pale penye Mumias ilikuwa inafanya kazi, tunatambua KCB ile kazi ambayo ilikuwa inafanya, hii wakora ingine hii hatutambui. Na hiyo tunaambia president ya kwamba if you really love your people, if you really love and value our people, why can't you mediate those creditors together outside the court? And that's why we are saying the Chief Justice of this country to intervene into this matter. And we want to tell the governor of this Kakamega County, we want to tell you that wewe hauna mandate yoyote kuongelea mambo ya Mumias. Kama wewe uko na imani ya kwamba unataka kurevive this company, mbona usiitishe mkutano na president na wabunge wa hapa, tumwambie hizi cases atumediate outside? Wewe unaanza kuingia kwa mix, unasema ya kwamba muhindi wa huyo investor ameshindwa kazi, ati ameshindwa kulima nuclear. Na kweli indeed kuna miwa ambayo inalimwa kule nuclear. Kwani tunataka rocket science ama hatuna macho ya kuona what is happening?
Wewe badala ya kutetea wale watu wamekupigia kura, utafute mbolea uwapatie, wapande miwa, West ikue, Mumias ikue, kuwe na competition, mkulima afaidike. Sasa wewe tena unataka.
Naam, mtazamaji, kwingineko ni kwamba viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya mjini Mombasa wamewashtumu wenzao wa Kenya Kwanza kwa kuvuruga juhudi zao za kudumisha amani nchini. Viongozi hao waliozungumza katika uwanja wa Bomu ambapo mwakilishi wa kike wa Mombasa Zamzam Mohamed alizindua mpango wa utoaji wa fedha kwa makundi ya wanawake, walisema Kenya Kwanza haina nia yoyote ya mazungumzo na Azimio. Kwa upande wake, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi alisema Azimio haina haja na nusu mkate bali inapambania kupunguzwa kwa gharama ya maisha na kudumisha demokrasia. Mbunge wa Likoni Mishi Mboko alisisitiza kuwa hali ngumu ya maisha ndiyo inayopelekea Wakenya kuandamana.
Sisi wanajeshi wa Raila Amolo Odinga tuko macho, na mkikataa kuelewana na vitu ambavyo Azimio wanataka, tuko tayari, bado tutarudi maandamano, ni haki yetu. You cannot double the tax wakati ambapo wananchi hata kazi pia hawana. Unasema ukate mwalimu, sijui ile kulipa ile house finance, sijui ya nini, house fund sijui, wakati wao wamechukua maloan, they are still serving their loan. Wametaka hawajataka, yale matakwa ambayo Raila Amolo Odinga amepeana ndio ambayo sisi tunaangalia.
Sisi hatuna haja ya nusu mkate, tuna haja ya kuzungumza vipi nchi yetu itaserve watu wetu wote waone wao ni Wakenya halisi. Na ukiangalia katika debates zote zile zinaendelea, unaona sisi tunapigania mambo ya wananchi, lakini wale wenzetu wanapigania mambo ambayo wanaelewa wao wenyewe pia peke yao. Hivyo nasema tuache hiyo mambo, tutaendelea kuweka mijadala zaidi.
Lazima tuzungumze kwa sababu Mkenya ameenda barabarani, ameenda maandamano kwa sababu ya hali ya maisha imekuwa ngumu, imetuchosha. Kwa hivyo we are ready for the bipartisan talk, lakini we don't want to be dictated what agenda are we bringing on the table. Our agenda is the agenda for the interest of the Kenyan people. Sawa sawa jamani.
Na kwingineko, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ametilia doa baadhi ya mapendekezo ya jopo la kutathmini mwelekeo wa elimu nchini, akisema kuwa bado kuna mwanya mkubwa unaopaswa kutafutiwa suluhu haswa katika usimamizi wa shule za chekechea. Akizungumza katika makao makuu ya kaunti ya Kiambu, Wakati wa uzinduzi wa lishe bora kwa watoto shuleni, Wamatangi ametaka kuwa serikali kuu inafaa kuzipatia nafasi serikali za kaunti kusimamia utendakazi wa shule za chekechea kama ilivyo sasa, kinyume na mapendekezo mapya yaliyotolewa na jopo husika wiki jana.
Ya Kenya tena imeweka hiyo mambo na kulainisha vizuri. Imesema ya kwamba masomo ya watoto wa ECD iko chini ya serikali ya kaunti, na hata wakati wote ambao tumekuwa tukizungumza kwa vikao vyote vya serikali, imebainika wazi ya kwamba hii kazi ni kazi ya kaunti. Kama ni katiba tutabadilisha, tutajua basi ni katiba tutabadilisha. Walakini kwa wakati huu mimi kama gavana wa Kiambu nasema utaratibu wetu sisi tumejipanga, putting in rules, conditions, regulations, procedures, protocols for somebody who is coming to get a fund that they want to execute with urgency to get their child to school. I think that's not necessarily useful.
We are laying a nutritional foundation for our children. If these children do not get good nutrition at this time, it means that their brain development will be affected. And this will have an impact on their future and the future of our society.
Na serikali ya kaunti ya Kwale ikishirikiana na shirika la kina mama Waislamu la Haki na Usalama imezindua mradi wa kutoa habari kwa jamii kupitia uzinduzi wa kitengo maalum cha matangazo katika afisi za kaunti mashinani. Mradi huo unalenga kuhakikisha wananchi wanafahamu habari muhimu za serikali ya kaunti ikiwemo masuala ya ajira, biashara, bajeti na basari ili waweze kushirikiana na kuchangia katika maendeleo ya jamii. Ni hatua inayolenga pia kuzuia uharibifu wa karatasi za jumbe ili kuhakikisha wananchi wanafuata kwa ukaribu matangazo na habari zinazowekwa kwenye kitengo hicho.
Itapitia hapo, kutakuwa na notice itawekwa hapo, wajue kwamba mahali gani hizo forms zinachukuliwa. Siku pia list ya wale ambao wamepata hizo basari pia zitawekwa hapo. Kuna mambo za mbegu fund, kuna yani ni information nyingi pia. Tukiangalia mambo ya budget mfano, wiki 2 kabla ya public participation on any public document, kama ni annual development plan, kama ni budget estimate, kama ni sahii tuko katika mfumo wa ku finalize the county sectoral plan na alafu tuende kwa county integrated development plan. Pia hizo notices zitawekwa hapa ili jamii waweze kujua siku gani kuna public participation, waweze kuenda pale kujihusisha na kutoa maoni yao.
Wakati wa nyuma imekuwa shida watu wetu kujua what is happening. Wakija ofisi hapa hawaoni information yoyote yale ambayo yamepangwa na yale ambayo yatafanyika, lakini kwa sasa.